Zuilia naibu chifu wa eneo la Ituti, wadi ya Marama Magharibi, kaunti ya Kakamega, baada ya kuhusishwa na kifo cha mwanamume mmoja, huku wanakijiji wenye hamaki wakivamia boma la naibu wa chifu huyo na kuteketeza nyumba yake. Mulindi Keri na taarifa hiyo kutoka Kakamega.
Kwa mujibu wa familia ya marehemu ikiongozwa na Philemon Mulama, mwenda zake kwa jina Moses Bushuru mwenye umri wa miaka 45 alieleza kuwa alikutana na naibu wa chifu huyo Daniel Namae mwendo wa saa 2 jioni na kisha kuanza kumpiga akimvuta sehemu zake nyeti.
Akaniambia alikuwa anatoka anaenda kwa ndugu yetu na akakutana na assistant chief akampika na akamjeruhi vibaya, alimkanyaka na viatu upande wa tumbo wa chini na akamfuruta sehemu nyeti. Na akaniambia sasa yeye mwenyewe marehemu akaniambia wakati alikuwa angali haya alimfuruta hizo sehemu za nyeti hadi zikatoa dalili ya kiume ya mwanaume ya kawaida ikasiba mishipa ya kukojoa. Sasa ikawa vingumu kwake kukojoa na pia kwenda haja ya choo ya kawaida.
Muuliza mwenyewe akajaribu kusema alikuwa anarudi usiku kitu saa 2, akakutana na sub chief kwa njia. Sub chief aliweza kumshika kumwangusha chini, akaanza kumkanyagia hapo, akamvuruta hata sehemu zake za siri.
Aidha, wanasimulia kuwa juhudi zao za kumkimbiza hospitalini kwa matibabu ziligonga mwamba baada ya kuitishwa shilingi 200,000 za matibabu, lakini kulingana na hali yao ya uchochole hawakuweza kupata fedha hizo kwa haraka.
Sasa wakati yenye tulipeleka kwa hospitali hapa Inaya, wakawambia tuende St Mary's Mumias, wakapima yeye, pima kwa tumbo, kaonekana huyo mtu mwenye alimpika huyo aliumia kwa tumbo.
Walipompika picha wakasema matokeo ikatoka, huyu asipofanyiwa upasuaji waangalie ndani aliumia vibaya, anaweza kutuacha. Wakatuambia ni shilingi 75,000 deposit na malipo ya matibabu yake na 200,000. Hapo ndipo nikawa na uzito wa kuweza kupata usaidizi kulingana na maisha yangu na pia kifamilia.
Familia ya mwenda zake inasimulia kuwa walikuwa wameenda kwa chifu kutafuta kibali cha kumzika mpendo wao, lakini wakagutushwa na hatua ya wanakijiji kuwapokonya mwili wa marehemu na kufululiza hadi kwa naibu chifu na kuteketeza nyumba yake wakiimba nyimbo za kukashifu kitendo hicho cha mauaji.
Tukaamua twende tuone chief atupee ruhusa tupate kusika mwili wa mwenda zake ndugu yangu. Na tulipofika huko hatukupata chifu mwendo wa saa 3 usiku, na tuliporudi kwa boma tulikuta hakuna mtu na hakuna marehemu. Kwa hivyo hatukuweza kujua ni nini lilitokea marehemu kuondolewa kwa boma, maana hatukupata mtu na hatukupata maiti tuliyoiwacha. Sasa ikawa ninapikia chifu simu, akaniambia ako kwa assistant chief amewacha hapo marehemu, na akaniambia ni kitu ilifanyika maandamano kuingia kwa hiyo boma na kufanya madhara huko. Kwa hivyo hiyo sisi hatukujua.
Hata sisi tulistukia, tulikuwa tunaenda kwa chief, tukaona matawi na watu wanatupita mbio na sisi tunaenda huko. Sasa raia wakaamua wampelekee hiyo mwili kwa sababu haja yake alikuwa anataka kukula mwili.
Mulindi Keri, TV47, Kakamega.